Natoa shukurani watumishi wa serikali kutukumbuka pamoja na Mama Samia. Asante sana.
Ni kituo kikubwa sana. Kwa hiyo miaka 1930, 40 mpaka walikuwa wanaendelea kupata dawa, lakini walikuwa wanashirikiana na serikali ambayo ilikuwa na commitment kubwa ya kutoa dawa za matibabu ya ukoma. Na the time being Shirati Hospitali ikawa ni center ya kuendelea kuwasaidia hao ambao waliathirika na ukoma. Kwa hiyo ninapozungumza sasa hivi kwa kushukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatuna maambukizi ya ukoma.
Sifu Yesu Kristo.
Wagonjwa hao hatuwapati. Ikitokea imepatikana ni mmoja kwa mwaka mzima. Na tumegundua sehemu kubwa wanakuwa wanatoka sehemu za Kenya.
Mm.
Yes, kwa mwaka mzima. Kwa hiyo waliopata sasa hivi they are not infectious. Ni kwamba tu wana madhara au wameathirika na ukoma. Ukoma una madhara mengi. Unaathiri katika system au mifumo mingi ya mwili ikiwa pamoja na mishipa ya fahamu, na wengine wana vidonda ndugu, wengine wana upofu, wengine wamefikia hatua hata uwezo wao wa kuweza kuelewa inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo wako kama kwenye rehabilitation center, ukarabati. Kwa hiyo tunajaribu kuwasaidia kisaikolojia na kuhakikisha kwamba tunawasapoti kwa chakula. Sasa imekuwa ni sehemu ya Shirati Hospitali ya maisha yao. Kwa hiyo wanaishi hapa. Tumetafuta ufadhili hivi karibuni kupitia Dr. Glenn na Adele Lesler from Friends of Shirati ambao wako based Marekani. Tumekarabati juzi nyumba hiyo, hizo nyumba zao wanazoishi hapa. Kwa hiyo tumekarabatia, tumewekea maji ya moto, tumeweka vitanda vipya, tumeweka magodoro na sehemu ilikuwa imesharibika sana. Lakini tunashukuru sana tena vile vile kwa kupitia serikali yetu, mkuu wa wilaya, kwamba hata TRA wamekuwa mstari wa mbele sana wanapokuwa na mgao, wanawakonsida kuwapatia baadhi ya vitu especially kama sukari hata mchele. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwa sustainability kwenye watu wa kiuhasibu. Nafikiri mnafahamu habari ya cost center. Hatutegemei any even a single coin kutoka kwa hao wenzetu. Na wengine tumewasupport wakae kwenye majumba yao nje ya campus. Tuwajengea nyumba wamekaa wako, lakini wao wanakuja wote pamoja. Na Desemba hii wakati wa Christmas tuliandaa hafla ya kusali kwa pamoja, kumshukuru Mungu na kushukuru serikali yetu kwa kazi kubwa inaendelea kuifanya, na tukapata chakula kwa pamoja, tukala nao, na wao watambuke kwamba na wao ni jamii ya Watanzania kama sisi, kwa sababu wakati mwingine hata sisi tungekuwa hivyo. Kwa hiyo kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tulikuwa nao, hatuteki, tunaondoa ile stigma ya kuisolate, kuwaweka mbali. Kwa hiyo tuko nao, na mtakapofika pale mkuu wa wilaya utaona kuna wengine wana vidonda vikubwa kweli kweli. Kwa hiyo kila siku wanahitaji kuhudumiwa. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo zipo, ikiwa pamoja na jinsi ya kuhudumia, kwa sababu wanaohudumia wanapaswa walipwe mshahara, waweze kupata hata nao mahitaji yao.
Wameniteua kuwa Regional TB na Leprosy Officer kwa serikali ya Tanzania. Sasa ninashughulika na mkoa wa Mara. 68 tunakuta kuna wagonjwa 2,000 ndani ya mkoa ya Mara. Na tumepata wagonjwa wapya 250 kila mwaka. Sasa baada ya miaka 10 inaanza kuteremka baada ya kupata dawa mpya rifampicin.
Rifampicin.
Inatibu ukoma kwa haraka sana. Tunapunguza muda ya matibabu toka labda miaka 10 mpaka lifetime mpaka miaka 2 tu. Sasa baada ya first dose of rifampicin yule hawezi kuambukiza tena. Sasa hakuna kutengana, unaweza kurudi nyumbani kuja kwa matibabu, kwa sababu hii dawa inazuia isiwezi kuambukiza tena.
Juhudi ambazo kwa kweli mnazifanya za kuhudumia makundi haya muhimu, pamoja na huduma hii mnayotoa ya kutoa huduma za matibabu kwa wananchi. Na mimi kwa kweli Natembea kifua mbele sana pale ambapo ninapopata taarifa ya kuzungumza kuhusu hospitali hii na mchango wake kwenye matibabu ya wananchi wa wilaya ya Rorya na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tunawashukuru na tunawaomba muendelee na juhudi hizi za kuwahudumia wananchi kwenye maeneo mbalimbali ambayo kwa namna moja au nyingine serikali yetu bado haijawafikia haya makundi muhimu. Ni leo tumesema tutakuja kuwatembelea wagonjwa wa ukoma, na tumefurahi hapa kupata taarifa kutoka kwa mwanzilishi wa matibabu ya wakoma hapa Rorya na hasa kwenye hospitali hii na mafanikio ambayo yamepatikana kwenye eneo hili la matibabu ya wakoma kutoka 2250 mpaka leo tunapata mgonjwa mmoja kwa mwaka. Ni mafanikio makubwa sana, na kwa kweli inabidi tuwapigie makofi ya shukrani. Maana kama ugonjwa huu usingedhibitiwa leo tungekuwa hatugusani hapa wala hatushikani mikono, lakini tumepata taarifa hapa kwamba wale ambao wameshaanza matibabu hawaambukizi tena. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuwa na hofu, tuendelee kuwaendelea kuwahudumia. Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo ya tunapoelekea mwisho wa mwaka, basi tuwakumbuke wale wanaotoa huduma kwenye makundi haya maalum, na alitupa maelekezo tuwatembelee, tuwape moyo, na alisema atatoa zawadi kidogo kwa ajili ya kuwatia moyo wale ambao wanafanya hii kazi na hayo makundi. Kwa hiyo tuna zawadi kidogo ya Mheshimiwa Rais hapa tunayependa tukitamani pia tuwapatie, lakini tutaomba tu kama tutapata nafasi ya kufika pale tuzungumze nao kidogo na tuwaambie Mheshimiwa Rais ametuelekeza na amewakumbuka kwa zawadi hiyo ndogo wakati tunamaliza mwisho wa mwaka. Nirudie tena kukushukuru Dokta na wadau wote kwa juhudi ambazo mnazifanya.
Kitengo cha walemavu wa ugonjwa wa ukoma kipo chini ya Shirati Hospitali, na kitengo hiki kinahusika na huduma za kambi kwa maana ya malazi, chakula na afya kwa maana ya matibabu walemavu wa wagonjwa wa ukoma. Kwa sasa kitengo hiki kina idadi ya wagonjwa watano wanaoishi kambini, lakini kati ya watano wanaume wako wanne na mwanamke yuko mmoja. Wagonjwa walioko nje ya kambi wako 15 na wanajiweza na familia zao. Kwa huduma wanazozipata hapa ni huduma za matibabu pale wanapokuwa wanapata matatizo. Haya, huduma tunazozitoa hapa ni huduma za matibabu na ukarabati wa vidonda, maana ya rehabilitations kwa wagonjwa wenye ulemavu wa ukoma na TB kwa wodi ndogo iliyoko eneo la kambi. Na tunatoa huduma ya milo mitatu ya chakula kwa wagonjwa wote walioko kambini ya wote wenye ulemavu wa ukoma kwa muda wote, na kutoa hisani ya chakula pamoja kwa wagonjwa wanaotoka nje pia. Lakini pia tumeendeleza kilimo cha mpunga, mboga mboga na matunda kambini katika eneo la ziwa letu la Victoria hapo chini Michire. Shukrani zetu, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kututembelea na kutoa misaada mbalimbali katika kambi yetu hii. Mnamo tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka jana 2024 tulipata sukari kilo 770 kutoka kwa ndugu zetu TRA Sirari. Changamoto tunazokutana nazo ni usafiri kwa wagonjwa wa nje baada ya kupatiwa matibabu au kumaliza matibabu, lakini changamoto nyingine ni wagonjwa wakipelekwa rufaa kwenda hospitali nyingine kama Bugando au Musoma kwa ajili ya matibabu, tunakosa misaada, kwani hospitali wanatoa huduma ya chakula tu kwa wagonjwa ambao wanakuwa wanalazwa ndani ya hospitali, ila kwenda kwa nje wanakosa msaada.
Dr. Glenn alikuja hapa akiwa na miaka 25. Bado kijana, si ndio?
Angeweza kusema nabaki Ulaya, si ndio? Kwa sababu maisha ya Ulaya ni mazuri zaidi kuliko haya ya kwetu huku, lakini akasema naenda kuwahudumia wenzangu. Yuko hapa na miaka 60 sasa, na alikuwa anatupa taarifa fupi. Anasema wakati anaanza kutoa hii huduma ya kuwahudumia wagonjwa, kulikuwa na wagonjwa 2000. Mnaweza mkaona kulikuwa kuna wagonjwa wangapi? 2000 wanaenea hapa
Hawaenei.
eh? Kwa hiyo unaweza ukaona hapa hapatoshi, si ndio? Hapa hapatoshi. Na anasema kila mwaka walikuwa wanapata wagonjwa 200 na ngapi? Na 50 kila mwaka wapya. Kwa hiyo ugonjwa huu kwa historia ulikuwa umewaumiza ndugu zetu wengi zaidi, lakini kuna watu walisimama wakasema, tutaenda na wagonjwa hawa, tutawahudumia wagonjwa hawa, nyinyi mtakuwa mashahidi. Kwenye mavijiji vyetu kule, ukiwa unaugua ugonjwa huu, watu wanakimbia. Uongo kweli? Watu wanakimbia, wanakimbia kabisa, si ndio? Na mahala pengine watu walikuwa wanatengwa kabisa, lakini hospitali yetu ya Shirati tangu miaka hiyo inaendelea kutoa huduma hii, na kwa miaka hiyo yote imepunguza wagonjwa. Leo naambiwa hapo wako wangapi? Kutoka elfu ngapi? Na anasema kwa mwaka mzima tunapata mgonjwa huyu mmoja tu.
Jumla 20 mmoja.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.